Kamati ya Chama cha Mapinduzi mkoani Mtwara imeipongeza serikali kwa utekelezaji thabiti wa miradi ya maendeleo ikiwemo miradi ya elimu pamoja na miradi ya afya. Pongezi hizo zimetolewa na kamati hiyo baada ya kutembelea na kukagua miradi ya maendeleo inayotekelezwa na serikali mkoani humo kwa ilani ya chama hicho. Akizungumza mara baada ya kuhitimisha ziara ya kukagua miradi katika wilaya ya Masasi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mtwara, Mwalimu Saidi Nyengedi, amemshukuru Rais Samia kwa kuendelea kutoa fedha za kujenga miradi hiyo.
Kwa kweli miradi ni mizuri, imetekelezwa kwa kiwango kikubwa. Thamani ya pesa kwenye miradi inaonekana. Kwa kweli nimefurahishwa sana. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa pesa, kutoa pesa kutekeleza miradi hii ambayo leo tumeikagua. Kwa kweli miradi imetekeleza matakwa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Wananchi wamefurahishwa sana na miradi hii katika maeneo yao na wameahidi kuendelea kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi na kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan, kwani anayoyafanya ni makubwa katika kuboresha maendeleo ya wananchi wake.
Moja ya mradi uliokaguliwa na kamati hiyo wilayani Masasi ni ujenzi wa madarasa 24 na matundu 14 ya vyoo katika shule ya sekondari Mpeta wenye thamani ya shilingi milioni 572, ambapo kamati hiyo imeridhishwa na maendeleo ya ujenzi wake na kuwataka wananchi kuendelea kuilinda miundombinu, huku wananchi nao wakiipongeza serikali kwa kuondolea hadha ya wanafunzi kutembea umbali mrefu kufuata shule za kata jirani.
Uwepo wa shule hii hapa katani kwetu Mpeta, mimi kama mwenyekiti wa kijiji cha Ruhuwe nina furaha kubwa kwa sababu itapunguza adha ya utembeaji wa hatua mbali kwa watoto wetu. Pia itakuwa inaleta chachu kwa watoto ambao walikuwa na kwepa kuenda shuleni, kuonekana shule iko jirani, wana uwezo wa kuifikia shule kwa muda mwafaka.
Walikuwa wanatembea umbali zaidi, na wengine ndio kama vile utakuta wanakata tamaa, basi wanaacha shule. Ila kwa kusogezwa hapa itatusaidia sasa, utakuwa uzembe wa mtoto mwenyewe.
Nashukuru sana kutupatia hii shule, na changamoto kubwa sana ambayo tulikuwa tunapitia siku za nyuma, endapo shule ilikuwepo mbali sana. Kwa sasa hivi tunaona itakuwa fursa mzuri sana kwa watoto wetu ili waendelee kusoma kwa ukaribu na wafanikishe malengo yetu.
Sambamba na mradi huo, kamati imekagua ujenzi wa nyumba mbili za walimu sekondari ya Mtesa, ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa na matundu 6 ya vyoo katika shule ya msingi Chikukwe pamoja na ujenzi wa shule mpya ya sekondari kata ya Mwena. Mimi ni Rehema Mponda na hii ni Hello Media. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uwe mtu wa mwanzo kupata taarifa.